Leo natamani kushare na wewe hadithi fupi kuhusu huyu kuku unayemuona hapa kwenye skrini yako. Naamini hadithi hii inaweza ikakufunza kitu au ikayagusa maisha yako kwa sehemu fulani. Naomba ufahamu kwanza, huyu kuku sio wa kwangu. Huyu kuku ni wa jirani yangu. Sielewi ni jirani yupi kwa sababu nina majirani wengi. Sasa siku moja mvua ilinyesha sana mazingira yetu hapa. Sasa jioni tuliona kifaranga mmoja akiwa ameloa sana na maji. Sasa nilimchukua yule kifaranga na watoto wangu, tukamwekea mazingira mazuri, tukamfunika vizuri, akalala mpaka asubuhi. Asubuhi ile akawa tayari ameshakauka na akawa amechangamka. Tuliona kuku akiwa na vifaranga wawili akiwa amekuja hapa nyumbani kwetu. Sasa tukampa wale vifaranga. Kwa jinsi tulivyomtazama tukajua tu yule kifaranga ni wa huyu kuku. Tukawa tumempa yule kifaranga. Sasa huyu kuku tukampa chakula, akawa anakula na yule kifaranga ili tuendelee kumwangalia jinsi yule kifaranga anakwenda. Basi waliendelea kuchangamka mpaka jioni. Yule kuku aliondoka na wale vifaranga watatu, akiwa na hawa wawili ambao alikuja nao na huyu mmoja ambao tulikuwa tumempa, tunaamini ni mtoto wa kwake. Basi kesho asubuhi huyu kuku aliamka tena akaja hapa nyumbani, na sisi kwa sababu tulikuwa na chakula tukampa kidogo pale, akaendelea kula. Mpaka sasa huyu kuku amekuwa rafiki yangu sana. Yaani mimi nikikaa hapa, huyu kuku huwa anakuja kukaa karibu. Na mimi nimekuwa nazoea hilo la kumpa chakula mara kwa mara pindi ninapomuona. Kwa hiyo amekuwa rafiki yangu sana. Sasa najaribu kuwaza ikiwa huyu ndege ameweza kujua ukarimu ambao nimemfanyia na amekuwa rafiki yangu, vipi tukifanya ukarimu kwa binadamu wenzetu? Vipi tukijitoa kwa binadamu wenzetu ambao wana shida, wana matatizo na wana changamoto mbalimbali? Wanajisikiaje ikiwa huyu kuku tu ameweza kufurahi mpaka amekuwa rafiki yangu? Vipi tukiwagusa wengine ambao wanapitia changamoto mbalimbali? Naamini na wao watakuwa na furahi sana. Inawezekana Mungu amekubariki kwa hali fulani, labda una chakula cha kutosha, labda una nguo za kutosha, labda una chochote kile ambacho unajua hiki naweza nikawapa watu nikagusa maisha yao. Hembu anza kuyagusa maisha yao. Naamini kabisa watu hao watapata furaha, watapata faraja, na pengine unaweza kutengeneza marafiki wapya. Inawezekana umekata tamaa kwa sababu ya kuwa na marafiki ambao hawaeleweki. Inawezekana umeshakata tamaa kwa sababu ya mambo mengi yaliyokutokea. Hebu jaribu kutengeneza marafiki wapya kwa kuanza kuwasaidia wale watu wenye uhitaji. Naamini kwenye mazingira yako kuna watu wenye uhitaji wengi sana. Anza kuwasaidia wao. Naamini kwa kugusa maisha yao kwa kidogo ambacho unaweza ukafanya, inawezekana ikaleta furaha kwao, lakini vile vile ikakupa furaha wewe. Kama vile ambavyo mimi nina furaha kumuona huyu kuku hapa, japo sio kuku wa kwangu. Na yeye amekuwa rafiki yangu, kila siku lazima anaamka anakuja hapa. Naamini kule kwa mwenye kuku mwenyewe huwa hashindi kabisa, anakuja huku. Sasa inawezekana mimi nikawa namuomba Mungu kitu, labda namuomba anipe riziki, anipe chakula. Pengine Mungu atakuwa anakumbuka kwa huyu jamaa kuna kuku huwa anakwenda kula pale kwake. Pengine kwa hicho tu Mungu anaweza akaongeza fungu langu, asinipe la kunitosha peke yangu, lakini atanipa la kutosha na huyu kuku hapa. Vivyo hivyo na wewe, ikiwa utaanza kusaidia watu wengine polepole, Mungu ataongeza fungu lako. Kama ulikuwa unapata hivi, Mungu ataliweka liwe kubwa, liwe kubwa, liwe kubwa, ili uweze kugusa maisha ya watu wengi zaidi. Walio wengi sana ambao wamekuwa na moyo wa kutoa, Wamekuwa na moyo wa kutoa na kusaidia wengine zaidi, Mungu amewajaza hao. Tuwatazame wenzetu ambao wamefanikiwa, tunaowaita matajiri leo. Walio wengi sana wamekuwa na moyo wa kutoa. Nasikia amewasaidia watu fulani, amefanya hiki, amefanya kile. Kile kitendo cha kutoa toa, Mungu anakumbuka. Mungu anawajaza zaidi. Kwa hiyo na wewe ikiwa unatamani Mungu akujaze zaidi, anza kutoa. Inawezekana kwenye mazingira ambayo upo ni ngumu, labda watu wote wamefanikiwa, japo sitegemei iko hivyo, labda iko hivyo. Basi hata hapo nyumbani na wewe weka japo maji, weka hata pumba, nunua hata pumba lita 2, uwe unaweka kila siku kidogo, ili wale ndege ambao wapo, naamini ndege wapo, wao wanapita kuokota hiyo pumba, wao wanapita kunywa hayo maji. Naamini hao ndege watamshukuru Mungu kwa wewe kuwawekea maji na kuwawekea chakula. Vivyo hivyo utaanza kuvuta baraka kwenye maisha yako na mambo yatakuwa sawa sawa. Naamini umeweza kujifunza kitu kutoka kwenye video hii. Ikiwa na wewe kuna jambo umewahi kufanya, aidha kupitia mtu au mnyama kama mimi ambavyo nimefanya, unaweza ukatupa ushuhuda wako hapo kwenye sehemu ya maoni. Tupe ushuhuda, wewe ulifanya nini na kikatokea nini, ambacho naamini watu wanaweza kujifunza kutoka kwako. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa.